Naona tena mwanangu amenifuata.
Nimekufuata mimi kutoka kwangu huko mpaka kufika hapa. Nimekufuata ni kuhusiana na hii issue ya Kante. Hatimaye yule mlikuwa mnamfananisha Balla Conte na Kante, hatimaye Kante kashaingia unyamani na mziki wake unaonesha kama utakuwa mkubwa kwa design fulani. Umemuona?
Mimi kwanza nimemwona yule kijana mdogo tu ambaye hana madhara yoyote, kwamba kama ni nyuki tunaweza tukaita nyuki wa mashineni.
Kante huyu
Kante huyo ninayowaambia ni nyuki wa mashineni, hana madhara yoyote.
hana madhara. Kwa nani? Kwao.
Kwa namna yoyote, hata timu yoyote atakayecheza nayo hana madhara.
Hana madhara.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda mtani wetu amelamba dodo, labda alichobahatika kumpata mchezaji mwenye umri mdogo, lakini sio kusema mchezaji ambaye anaweza akasumbua, hapana. Na ndio maana ukiangalia taifa la Senegal sio taifa dogo, umenielewa?
Asumbue. Ndio.
Kwa hiyo nani Alassane Kante angekuwa mchezaji kweli kweli, Senegal asingemwachia Simba, sio mchezaji.
Ina maana sio mchezaji yule. Ina maana hapo Simba watakuwa wamenini yani?
Wamezulula kama kuzulula kwingine wanavyochukuaga na kifanya. Yaani walichokifanya wao wameingiza ndoano, chochote kitakachotoka basi hicho hicho.
Hicho hicho. Kwa
Kwa wao walivyoenda Senegal walichoambulia ndio hicho hicho. Lakini kiukweli sio kwamba kusema wamesajili mchezaji, hapana. Kelele zote zilizokuwa zinavuma, mwisho wa siku tumekuja kutambua ni vitu vya kawaida sana.
Watakusema uwezo wa Kante ni mdogo.
Kabisa. Na wengi, umenielewa, walikuwa wanafikiria kwamba uwezo wa Alassane Kante labda unaweza kufanana na N'Golo Kante. Ni vitu vili tofauti.
Kumbe tofauti.
Ni vitu vili tofauti. Ni maji au mto na bahari.
Na wanakuambia tena ni zaidi ya N'Golo Kante.
Wewe sikiliza. Ni dogo ambaye mimi namjua vizuri katika football. Umenielewa, ni central midfielder. Umenielewa, sio kwamba nazungumza tu imradi nimezungumza, namfahamu hata statistics zake. Umenielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye hana madhara makubwa. Umenielewa? Siku hizi tuseme, ndio maana nasema tena, usajili wa Simba wanakurupuka.
Usajili wa Simba wanakurupuka kwa design gani yani?
Wanakurupuka. Wanachokitaka kwamba lengo namba moja wao Simba walikuwa wanamtaka Balla Conte.
Baada ya Conte.
Lakini baada ya kuchemka,
Walikuwa wamtaki wanasema.
sikiliza, Balla Conte ndo amemuona kazi yake aliyoifanya wakati wanacheza zile mechi mbili za kombe la shirikisho hatua ya makundi.
Ndio.
Kusema kwamba eti kwa sababu walimfunga Sifasheni nje ndani basi Balla Conte sio mchezaji, ni uongo. Ni propaganda ambayo haifai.
Kumbe.
Umenielewa?
Ndio.
Balla Conte ndio mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamhitaji, wanamuimba hata kwenye usingizi.
Ni Balla Conte.
Balla Conte. Umenielewa? Yanga baada ya kupindua meza kumwahi yule mchezaji, wameenda kusajili Galasa.
Ni Galasa lile.
Kabisa.
Sio mchezaji.
Sio mchezaji.
Lakini uwezo wake mkubwa.
Na hawezi kuwasaidia.
Umeona kwanza alivyoago kule.
Hawezi kusaidiwa.
Acha bwana.
Mimi nawaambieni. Umenielewa?
Nakupata.
Hawezi kuwasaidia Simba.
Saidi. Hatoweza.
Nawaambieni kama Uchebe Yanga niko hapa.
Kwa design yeye kuisaidia Simba kivipi yani?
Sio mchezaji machachari, sio mchezaji wa kusema kwamba wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Simba. Ni mchezaji wa kawaida.
Kwako wewe.
Mimi namuangalia, namjua.
Hiyo kwako wewe.
Namjua. Kwa hiyo hakuna mchezaji Simba msimu huu atamsajili anaweza akasema huyu ni tishio.
Inaonekana unamjua zaidi kuliko wana Simba wenyewe ambao walikuwa na matumaini nao.
Shida ya scout ya Simba ni mbovu sana. Umenielewa?
Ndio.
Shida ya scout ya Simba ni mbovu. Kwa wao wamedanganywa, yani kama wanaimba mistari yani.
Acha bwana.
Eti wapange vina. Umenielewa? Eti hatukuwa tumhitaji Balla Conte, tulikuwa tunamtaja Alassane Kante.
Wanamtaka
Wewe.
Kwa kuna utofauti wa Balla Conte na Kante hapo.
Wewe Balla Conte ni hatari, mashine inakoboa na kupepeta kwa wakati mmoja.
Kumbe.
Umenielewa?
Ndio.
Ile ni mashine, au kama ni usafiri unasema huu ni fast transport
Siara.
au SGR.
Abudo.
Sio budo huyu ambaye aliyekuja na maparachichi eti anatafuta namba Simba.
SGR huyu mpya.
SGR ya mama Balla Conte.
Ndo Conte.
Mchezaji mwenyewe kwanza jina lenyewe ni hatari. Umeiona hii bahari hii nawaambiaga kila siku. Hii hapa.
Ndio tunaiona.
Yule Musa Balla Conte ndo atakayegawanya hii bahari.
Anaiganya kivipi hiyo?
So huyo nani mmesema Alasine? Unajua maana Alasine?
Maana yake nini?
Alasine unajua maana yake?
Tuambie wewe, mimi sijui.
Kwa kilugha chetu Alasine maana yake mzoga.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba
Alasine kwa kilugha chetu ni mzoga.
oh, ni mzoga kumbe. Kwa hiyo Simba amechukua mzoga pale au?
Sasa mapema.
Sasa mzoga unafanya nini pale Simba?
Sasa swala vibudu. Unajua Simba mbugani akizeeka anatengwa, Simba mzee anatengwa.
Atengwa ndio. Hiyo ipo eh.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa safari hii ilipofika mwamba katengwa.
Simba
Mwamba ndio maana wanaletewa mizoga.
katengwa. Lakini mizoga ukiangalia kiwango chake hata rekodi zake ukiangalia je Kante so mchezaji wa kumchukulia kawaida kawaida, wakasema bwana ukaja Simba si mzoga si anaonekana na kiwango bwana.
Sikiliza. Nakwambia mimi katafuta ile rekodi zake. Mpaka msimu huu umetamatika. Msimu huu
Umetamatika.
kacheza mechi 6. Kacheza mechi
6.
hamna tukio la kusema amelifanya la kusaidia klabu yake kupata matokeo.
Hamna. Ndio.
Sasa utawaambiaje leo ni mchezaji mzuri? Balla Conte katempt shoot on target 18.
Ndio.
18.
Sawa sawa. Wo Kante au Conte.
Conte, Balla Conte, Musa Balla Conte.
Sawa.
Mechi 15. Shoot on target ka attempt 18.
Za kutosha hizo.
Wanatuambia Alasine kwa kilugha chetu ni mzoga. Alasine kwa kilugha chetu ni mzoga. Sawa? Kacheza mechi 6. Hana shuti aliyo attempt golini. Unasemaje mchezaji mzuri?
Kwa sababu mchezaji mzuri unapoona.
Chenga pale.
Ni chenga hiyo.
Mzoga ule. Ndio maana wakasema tulikuwa tunamtaka nani, tukajua waacha tumuone. Na mimi akilini mwangu walivyosema Kante, nikasema N'Golo Kante anakuja Simba. Sasa nikaanza kuangalia N'Golo Kante anakujaje Simba sasa hivi ana miaka 34 huko. I think above 34. Anakujaje Simba? Kumbe wananiambia Alasine Conte. Alasine nani Kante? Mimi tuambie tu kwa neno moja, pole. Kwamba pole. Tutarudia tena kwa kusema pole. Hawana namna. Hawana, wamekwisha habari yao.
Namna.
Haya. Anakuja anatuambia niseme nisiseme bwana Mungu.
Sema.
Unajua jamaa wanachekesha.
Weka wazi. Chekesha.
Wanachekesha kweli kweli. Katika mambo ambayo yamenifurahisha na amesikitisha ndani ya hiyo club, kuona anahangaika na sajili ambazo hazina faida.
Sajili ina faida kama sajili ipi?
Unajua baada ya Alasine Kante, baada ya Mzoga Kante, unajua anamshusha nani?
Nani? Tupe kodi hizo.
Hebu tuachane nayo.
Hizo kodi.
Nitawaambia.
Sio chuma juu ya chuma.
Utanitafuta sehemu nyingine bwana Mungu.
Sio chuma juu ya chuma.
Utanitafuta mazingira mengine.
Maana vyuma vinashushwa, jana kashuka shuka pale Rushaini pale, sasa hivi leo yani jana hiyo pia kashushwa Kante. Ina maana kinachokuja pia ni cha moto.
Sikiliza. Sisi tumeshusha bonge ya wachezaji.
Mchezaji.
Tunaongeza kandarasi. Umenielewa?
Nakwambia hawana ajira.
Haya, leo hii nakwambia unaye yule mtobo wa kipua na mvaa vikuku. Una Israeli Mwendo, unaondoka na nani?
Lazima uondoke na yule mpya aliyekuja uangalie ubora wake.
Wewe
Anaweza akawa na ubora kuliko Israeli Mwenda, usijua.
unaenda kutangaza biashara gani?
Si mpira.
Ngoja, katoboa pua, kaweka kipini, kavaa kikuku, kajichubua.
Ikipindi
Alafu na Israeli Mwendo unamchukua yupi?
hatujajua kiwango chake akiwa
Ngoja nakuuliza wewe, mwandishi, umenielewa?
Ndio nakupata.
Una mchezaji ametoboa pua, kaweka kipini, kavaa na kikuku, kajichubua. Una Israeli Mwenda, unaondoka na yupi?
Hapo sasa tutaangalia ubora. Tutaona kwenye
Israeli Mwenda tumemuona msimu umetamatika, akafanya kazi chuma chuma kweli, umenielewa?
huyu hatujamuona. Huyu hapa hatujamuona. Ndio.
Kama ni supu Israeli Mwenda umepata ndimu au limau na pilipili safi, supu inakuwa na ladha,
Na pilipili juu. Ndio.
umenielewa?
Nakupata hapo.
Sasa una mchezaji umeletewa, ametoboa pua, ameweka kipini, amevaa kikuku, akajichubua, unasema mchezaji wewe?
Sio mchezaji.
Eh?
Sio mchezaji.
Kuna biashara gani inaendelea?
Sasa nafikiri hawezi kuwa mchezaji wakati Simba wenyewe wamemuona, wanaona Simba amekosea.
Chenga tupu, ndio maana nimekwambia.
Kwa Simba amekosea.
Haya, ndio hiyo sasa wamekuja. Umemwona kwanza mchezaji kaja jana aliyemtambulisha huyo central midfielder kwanza. Umemwona?
Nimeona.
Angalia hata mavazi yake.
Kante.
Umemwona?
Skavaki design fulani kikachakacha fulani hivi.
Ile suruali kaichukua kwanza nani hapa Karume.
Nani?
Ile Kante. Suruali kwanza yenyewe kaenda kuichukua Karume pale. Zile za kurusha.
Kali
Tajua mwenyewe kama ni kali au sio kali. Nielewa? Kile kiatu mimi na wasiwasi. Nina wasiwasi. Kuna duka au eza cha mafundi kile kiatu. We kiatu kina tope au hujakiona? Kuna muuza mkaa mmoja hapo tutasikia analalamika kwamba ameibiwa kiatu chake.
Sio color grading zimefanya vile kweli.
Ngoja. Kala grade ya nani na wewe acha mambo yako wewe. Wewe sikia.
Kiatu.
Kile kiatu cha muuza mkaa. Kile kiatu?
Cha muuza mkaa kumbe. Sasa ngoja kimefika pale kakivaa Kante.
Kuna mwamba yule mwamba mimi nahisi anaishi street corner. Wapi yule nani Manzese street corner kule.
Nani?
Yule mwamba.
Mwamba nani?
Yule mwamba aliyemtambulisha jana.
Kante. Anaishi tunaona bwana
Sio watoto wa kitaa wale.
acha bwana.
Ndio maana nakwambia yule Senegal ametoka muda mrefu, alikuwepo street corner Manzese.
Kwenye hoteli moja kifahari pale.
Hoteli ya nani? Pale mimi nawaambieni ile suruali yenyewe kadaka nani hapo Karume.
Swali kali kaipenda.
Wewe sikiliza. Suruali kadaka Karume. Kiatu kuna muuza mkaa huko lazima tutasikia hizi siku mbili tatu kwamba kaibiwa kiatu chake.
Analalamika.
Na amekiona kama ana smartphone atakiona kwenye post.
Hiyo tafsiri yako vipi?
Pana mchezaji Galasa.
Kwa ni Garasa. Hauna mchezaji Garasa.
Pale kuna mchezaji.
Hamna mchezaji. Mimi naona yupo pale wasemaje?
Umekiona hiki kiatu hiki?
Chako iko.
Hiki hapa.
Nakiona.
Hiki. Hiki kiatu hiki.
Ndiyo nakiona.
Alafu na kile kiatu alichovaa eti anasema mchezaji.
Max.
Kile baba hata muzamka mwenyewe atokee nacho, yani kusema anaenda kunywa bia aendi nacho.
Hata usiku.
Hata usiku.
Siku tatu.
Yeah. Anasema ubunifu eti wa kutangaza.
Ubunifu. So
Suruali Karume, kiatu kwa muzamka.